Mastaa wengi sana wamejikuta wakisemwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, of course baada ya usiku wa jana kwenye sherehe ya harusi ya Don Fumbwe ambaye ni artist manager kutokea pale WCB. Of course wasanii wengi sana na mastaa walihudhuria kwenye hiyo sherehe cause Don Fumbwe ni mtu ambaye anashirikiana na watu wengi sana, so ilikuwa rahisi mastaa wengi sana kuhudhuria kwenye hiyo sherehe. Moja kati ya mastaa ambao wamekuja kusemwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuchambwa kwamba wamevaa vibaya sehemu ambayo ilikuwa inawataka wavae vizuri, cause ni sehemu ambayo wanaonekana na watu wengi sana. Diva the Boss Lady, Fahyvanny, Rayvanny, Zuchu pamoja na watu wengi sana wameingia kwenye headline za kusemwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na nimeona Diva pia amekuja kuwajibu hao watu. Nitakuja kusomea baadaye kitu ambacho amekiandika of course kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni sherehe ambayo ilifanyika na watu wengi sana walihudhuria. Nimeona Diamond Platnumz, Lava Lava of course, kakake Diamond Platnumz, Romy Johnson, Ricardo Momo, watu wengi sana ambao walihudhuria hiyo sherehe. Juma Lokole pia alikuwepo kwenye hiyo sherehe ambayo ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimetokea. And of course kitu cha kwanza ambacho nataka nikiaddress hapa ni kuhusiana na issue ya mavazi ambayo waliyavaa hao mastaa, na imekuja kuwa gumzo sana kwa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakizungumza design fulani hivi kama walibugi. Kwa upande wa Zuchu ni mtu ambaye tunatambua kwenye swala la mavazi, of course ni mtu ambaye anajipata sana na anapenda sana kuvaa zile nguo fulani hivi za kinyamwezi. Sasa siku ya jana alivaa gauni fulani hivi ambalo lilikuwa lina muonekano wa tofauti kidogo. Ilikuwa ni gauni fulani hivi jeusi, hapa katikati kama limeachia hivi, then kuna kama kitambaa fulani hivi ambacho kilikuwepo kwa ndani. Kwa upande wa makeup pia watu wamekuja kuzua gumzo sana kuhusiana na makeup ambayo aliipaka Zuchu. Kama unavyoona hapa, wengine wakisema labda kamera ambazo zilipiga picha zilimchukua vibaya, kwa zilikuwa inaonekana kama akazidisha makeup hivi na ilikuwa tofauti sana kama Zuchu tunavyomtambua na vitu kama hivyo. Wengine wakienda mbali zaidi wakisema hili gauni labda lijamkaa vizuri, na ndio maana kwamba Zuchu anavalishwa na Raquel Stylist, labda tuseme akumwangalia vizuri na umbo lake liko vipi na kumchagulia gauni ambalo linaendana na shape yake na vitu kama hivyo. Cause gauni ambalo alilivaa Zuchu ni gauni fulani ambalo linavaliwa na watu ambao wanakuwa na shape sana. So watu wengi wamezungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu hilo gauni alikumkaa vizuri na watu wameenda mbali zaidi. Lakini pia kwa upande wa Fahyvanny watu wengi pia wamekuja kudoubt kitu ambacho kimetokea kwa Fahyvanny, of course, ambapo kwamba Fahyvanny ni moja kati ya watu ambao wanafanyiwa makeup na wanavalishwa na Sam MT. Of course ni mtu ambaye anamvalisha na anampakia makeup, ni mtu ambaye anafanya kazi na watu wengi sana. Sasa tunajiuliza siku ya jana ilikuwa vipi mpaka kwa upande wa Fahyvanny akaonekana hivi? Of course hapa anaonekana akivalia gauni fulani hivi ambalo limekuwa na utofauti mkubwa sana. And of course kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kukijaji kwa Fahyvanny ni makeup ambavyo imemchukua. Nimeona comment ni nyingi sana watu wakizungumza Fahyvanny kaonekana vipi, mbona kama kamera imemchukua vibaya hivi. Na nimeona kuna ushabiki ambaye amekuja kuandika ninavyoipenda kamera ya Wasafi, yani inakutoa jinsi ulivyo. Na huyu kaja kuandika huyu Rayvanny wa siku hizi mbona kama yupo hoi sana, au macho yangu mabovu, sawa takula kweli, hushika tu mikono muda wote, sema Rayvanny ni mbaya. Kaja kuweka na vitu vyake hapo. Of course watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na muonekano wa Rayvanny ambaye anaonekana kama kawa mweusi sana kwenye hii picha. And of course labda kuna preset ambazo zilitumika kuiweka hii picha kuing'arisha kidogo, na muonekano wa Fahyvanny ni fulani hivi kama alizidisha makeup, na hili gauni ambalo lilivaa lilikuwa fupi sana na alikumkaa vizuri. Of course ni sijapata video ambayo ilikuwa inamuonesha vizuri zaidi cause mambo ya copywriting na vitu kama hivyo, lakini ni gauni ambalo alikumkaa vizuri. Watu wamezungumza, watu wengi sana wamemjia juu Fahyvanny kwamba hiyo harusi, hiyo sherehe ya harusi kama walichukulia poa hivi, mavazi ambayo aliyavaa na muonekano wao wa uso, muonekano wao pia wa kawaida ulikuwa wa kawaida sana. Kama hapo watu walivyozungumza, makeup ilikuwa kubwa sana, makeup ilikuwa nyingi of course, mpaka anaonekana vibaya na mpaka mashabiki zake wanaanza kukerwa. Sasa kwa upande wa Diva the Boss Lady, watu pia wamekuja kumjaji sana kutokana na mavazi yake ambayo amevaa. Amevaa kawaida sana, na nimeona pia amekuja kuwajibu. Nitakuja kusomea Kitu ambacho amekuja kuwajibu hao watu. Alivalia wigi fulani hivi ambalo lina rangi ya brown kama sikosei, na ile gauni lake ambalo lina rangi ya pinki, na mume wake pia alivaa kawaida sana, ni like anaenda tu ofisini kawaida au anatoka kwenye matembezi ya kawaida, sio kama anaenda kwenye sherehe ya harusi. Nimeona watu wengi wamevaa suti, wamependeza. Yeye alivaa kawaida sana na mke wake of course Diva the Boss Lady. Watu wamekuja kumjaji Diva the Boss Lady ni mtu ambaye labda ana mashauzi sana, mtu ambaye anajikuta yuko hapo kama ana kauzungu fulani hivi ndani yake, alafu anakuja kuvaa kama hivi kwenye harusi. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuja kujaji na kuzungumzia. Nimeona comment ni nyingi sana kuhusiana na swala la Diva of course. Huyu amekuja kuandika hapa, yani kama wamekurupushwa usingizini, wigi team team, yani shades indoor, yani utadhani majambazi, utafikiri wazungu wa Titanic. Jamaa kaweka simu yake mfukoni, macho matatu kaigea. Haya kaka. Watu wengi sana ambao wamekuja kuandika vitu vyao hapa. So Diva the Boss Lady amewatolea uvivu na amekuja kuwajibu of course kupitia ukurasa wake wa Instagram watu ambao wamekuja kumponda wakisema kama design fulani hivi kama alizingua kitu ambacho alikifanya, kuvaa mavazi fulani hivi ambayo yalikuwa haiendani na hiyo sherehe ya harusi. Amekuja kuandika, hi guys, mimi sipendi siku hizi drama wala majibizano na mtu yoyote. Bifu sisitaki, na hasa kwa wanaoishi mjini kwa staili hiyo. Na mimi sio mdangaji, sijui kuvaa sawa, nywele mbaya na sawa, na shukuru, sihitaji msaada wa mtu na sipendagi kutrend. Msiwe mnanitrendisha hizo trend, wapeni wasanii. Kuna list ya wasanii wana nyimbo mpya, please wapostini wa trend au wanaopenda kiki. Sitaki kiki, nina nyota ndiyo iko, ili mtu aende mjini lazima anizungumzie, yani ili mtu amzungumzie apate comments, viewers YouTube au katika page yake lazima anichambe au aniposti katika trend. Such cheap publicity, too big for that mine. His nguvu, kwani msizungumzie nyinyi wenyewe na mambo yenu, au ndio trend ni Diva eh? I sit a trend iko but I not interested na kiki na za Insta, sijui kiki za mjini, so na generalize mnaopenda hizi kiki, mimi sitawapa kiki, ila jibu tosha litawakaa. Good knows and swing that way. Mi sio ganda la ndizi kupewa misaada, sitaji, sio maisha yangu. I work and buy my own thing. Kwani msizungumzie wenyewe? Si mbona mmetulia zangu na mambo yangu mjini sio yangu. Wanawake walipokaji Waswahili sio level zangu. I am sorry das my grown ish sihitaji. Mna vitu vya kufanya na maana katika maisha, sitaki umjini wenu. Mi mtu mzima, hizo mambo si zangu anymore. I'm too grown, mbarikiwe. Baada ya kuona michambo ni mingi sana kwamba kavaa vibaya, wigi ambalo amelivaa liko timtimu, of course ilikuwa linaonekana vibaya sana. Ni kitu ambacho watu wengi walikijaji na walikuja kukizungumzia kwenye harusi na sherehe kubwa kama hiyo, anavaa vile, ni kitu ambacho watu wengi sana kiliwakata kuhusiana na Diva the Boss Lady ambaye amekuja kuwachamba hao watu. Lakini pia muonekano wa Diamond Platnumz amebadilisha kidogo style yake ya kuachia dread na alisuka usiku wa jana. Lakini Rayvanny ni mtu ambaye amekuja kuonekana vibaya sana kwenye hii sherehe. Mimi pia naona hapa kuna namna ambavyo picha ikukaa sawa hivi, of course picha ikukaa sawa na watu wengi sana wamejaji hilo sawa. Wewe pia unaweza ukawashauri hapo wasanii wazingatie nini wanapoenda kwenye harusi kubwa kama hizi, cause wasikutane na vitu kama hivi. Wamekutana na vitu vingi sana ambavyo mashabiki hawajavipenda kuonekana vibaya, lakini pia mastylish wao wamewadhirisha, wanaonekana kama ni watu ambao hawajawazingatia na vitu kama hivyo. Unaweza kuniandikia comment yako hapo na make sure una subscribe na una turn on na notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinaiko hapa. Mpaka wakati mwingine tena, hii ni The Third TV.